Hello. Ni aje? Unajua anangoja ku irespond kwa nini?
Ah.
Ikikam kurespond utatuambia. Ni aje?
Poa poa.
Ehe.
So mi nilikuwa na demu yangu,
Eh.
tulikuwa na moreo wangu, tulikuwa na kama neighbors.
Ehe.
Sasa si huyu jamaa akakuwa niambia demu yangu anagongewa nje. So si mi nikajua kuna msee mwingine ananigongea.
Mm.
So si day fulani naamuka hivi nikapita kwa manzi yangu hayuko. So si mi nikienda kuelezea beshte yangu, manzi yangu hayuko.
Mm.
Kuenda kwa more yangu napata manzi yangu ako huko.
Eh.
Na alikuwa ameniandikia na text ameendea maziwa.
Ah.
Mi ni comrade tu chuka.
But of course alikuwa ameendea maziwa.
So maziwa kwa more wangu manze.
Si ndio hiyo? We, hello?
Anagongewa nje. So si nikajua kuna msee mwingine ananigongea.
Hey, ni aje?
Poa.
Niambie.
Hello.
Nakusikia?
Nataka kubonga na Obinna.
Ndio huyu ako hapa.
Eh?
Ndio huyu.
Ampe.
Nyonyesha nini? Hello?
Hello.
Ni aje?
Poa.
Si ni maboys inafaa wapige.
Eh?
Ni wanaume inafaa wapige.
Sawa.
Eh. Hello?
Hello.
Hey.
Niaje?
Nakusikia poa sana.
Oh. Saa mimi kuna mtu nimedate for 2 years.
Eh. Ehe.
So like si mimi nilikuwa nafanya kazi, yako anafanya kazi. So mi nampea pesa, anabuy vitu za nyumba and stuff. Sasa siku moja, hello.
Nakusikia?
Siku moja tumeanza kuvurugana na yeye, like alikuwa anapenda vita sana. Mimi nikijaribu kutoka like ndio tusipigane, anafunga mlango, ana insist anataka tupigane.
Mm. Mhm.
But ilifika time, ilifika pahali like ikakuwa too much violence.
Mm.
Ikabidi sasa mimi nikahama, nikaacha kila kitu huko na nikaanza life yangu on the start.
Ehe. Mhm. Mhm.
Like sahii ni 3 months.
Omba asikutafute tena.
Hawezi nipata.
Ah, very nice, very nice. Hello? Aha.
Hello.
Yo.
Sasa mimi
Eh.
manze bosi niligongewa maana Morio.
Wapi? Aje?
Morio ananigongea, Morio anakama ananiambia, unaona ni kama kigonga ana feel guilty, so anakuja za like, bas.
Eh.
Manze usikii huyu dem anakupenda aje? Lakini fact amegonga, ni kama ali feel guilty akafungua roho.
Ulijuaje amegonga?
Si alianza kuambia mamorio wangu, man usikii mimi nimekugongea kababu.
Ah.
Manze
Uliuliza dem?
then baadaye nilimkuta akashindwa cha kujibu, akanyamaza tu.
Eh.
Sasa ikabidi nimeingia.
Akalenga tu. Haya, pole kababs. Eh, ni aje?
Aje?
Hey.
Habari ya huko?
Tuko fiti?
Ya sasa mimi ilikuwa hivi.
Mm. Eh. Hiyo credit yake imeisha. Ni aje?
Hello.
Nakusikia?
Obinna ni aje?
Tuko fiti?
Mimi niko best pia naitwa Albert.
Mhm.
Kugongewa mimi nafanya kuisikia mimi hiyo mambo nilikataa kwanza.
Ulifanya nini?
Mambo za kudate wasichana, una date msichana na unagongewa nilikataa, but saizi niko relationship ya almost 3 years, eh?
Eh.
But sijai experience hiyo kitu.
Okay, then aungepiga sasa. Hello?
Unajua wengi wanagongewa na wajui.
Oi, Obinna.
Hey.
Aje?
Niko fiti.
Sasa yangu mimi ni tofauti bana.
Eh. What happened?
Mimi kuna demu anakimbia kwa bwanake ni mgonge.
Mm. Eh?
Yeye bwanake akishalala, yeye yuko kwangu ananiambia bana fungua.
Eh. Ah.
Sasa nimekuwa nikimpiga sasa ni kama miezi 4 na ananiambia hataki mambo ya bwanake.
Yo.
Imagine.
Sijui nifanye nini bana, mimi niko hivyo hivyo tu.
Kwani nyinyi majirani?
Namgongea na namgongea vizuri.
Ngoja, subiri, subiri. Nyinyi majirani?
Ni jirani yangu tu karibu na mimi. Bwanake akishalala yuko kwangu
Mbona unajua sauti yake?
Kila siku.
Jirani.
kila siku, nikiruka tu mimi ndio nimekataa mwenyewe.
Kwani wewe una dem?
Niko na demu na anamjua
Oh, anajua dem yako.
kabisa.
Okay, mmekuwa mna udem na ubibi wenyewe mnagongana for how long?
Hii ni 3 months.
3 months na unafurahia sana.
Sasa nitafanya nini? Na anataka
Si useme no.
ni mtamu, lakini
Sasa mkipatwa,
mimi sijui nifanye nini Obinna.
lenga hiyo story.
Itabidi lakini maybe wahame wao.
Eh. We bye. Hello?
Tutakosana na wewe mjinga.
Eh. Umesikia huyo?
Mm.
Mwanaume amepiga demu akamwambia tutakosana na wewe, wacha mchezo. Mpaka akakata simu. Hello?
Obinna bana, mi niligongewa
Yo. Eh.
bana, dem hata akapata ball.
Mhm.
Na hiyo siku kabla nijue kama alipata ball, nikakuja kupima na yeye nikapata ako na ball, but huyo chali akajua dem amekuja kwangu, na chali akatafuta namba yangu, anaanza kuniambia make sure umepima ukedi sijui nini nini, ndo alikuwa anajua bado nitalala na huyo dem.
Mm.
Eh.
Bana, sasa yani hiyo kitu ilinishtua sana. Akaniambia mi nilikuwa nimeenda kudonate damu 2 days ago na nikapatikana niko na ukedi. Kumbe the guy was doing that to protect me, yani to protect the lady ndio nisimgonge, juu alijua bado nitalala na huyo dem, but dem alikuwa wangu.
Dem alikuwa wako for how long?
Dem alikuwa wangu for over 3 years.
We?
Then akakuja akapata ball na chali mwingine.
Mhm.
After alipata ball na huyo chali mwingine, akakuja kwangu kunivisit.
Mhm.
So amenivisit, tukua hapo, naona tu namba ana ignore ignore.
Mhm.
Nikamuuliza hii namba ni ya nani? Later on hiyo namba ikakuja kunipigia mimi personally. I don't know how the guy knew the lady was in my house. So jamaa ananiambia 2 days ago mi nilikuwa nimeenda kudonate damu, but nikaambiwa niko na ukedi sijui nini, so make sure hujalala na huyo demu. The guy was protecting me nisilale na, was protecting the lady nisimgongee pia yeye. Yeye alidhani the lady belongs to her, but the lady belongs to me.
Okay, so uligonga.
Mimi akiniambia nilikuwa nishagonga already. But sasa later on ndo nilikuja kufigure out the guy was doing that ndo nisilale na huyo dem. Actually the guy knew the girl alikuwa na ball.
So hii ball ni ya msee.
Ball ilikuwa ya msee, ya huyo msee. Hata huyo dem alikuja kuconfess later the ball ilikuwa ya huyo jamaa.
So dem ako.
Alafu mi nilikuwa, sorry,
So dem ako.
Sio tuliachana, saa hii hatuko na yeye. Mi nilisare hiyo story.
Lakini uligonga for a while.
Yeah, niligonga, but saa later on ndo nilikuja kupata confessions. Hata nikaenda nikafanya test, nikapata, nikaifanya for 3 consecutive months na nikajua sasa the guy was there. Alikuwa anataka tu nisimgongee dem, juu alijua akiniambia huyo dem amempea ukedi sitagonga.
Mm.
Ilikuwa.
Pole pole bro, pole bye, nimekata kimakosa pole. Hello.
Eh, Obinna.
Ehe. Eh.
No?
Nakupata. Hello. Hello.
Hey, mzee.
Hey, poa.
Vipi? Naitwa John hapa.
Okay.
Nimegundua nafanyia wanaume makosa sana.
Aje.
Nimewagongea
Ah. Ehe.
vibaya sana. East to West.
Area gani?
Nafaa kuwa ni Nairobi, Mombasa, kila mahali hapa.
Unafanya kazi?
Vibaya sana.
Unatenda wema ukienda zako.
Kabisa.
Wewe uko na dem? Uko na girlfriend?
Wapi?
Oh, wewe ni wa kiwanja tu. Ehe. Hello. Si ubonge? Ehe.
Hello.
Mhm.
Yes, ni Obinna.
Ni Obinna.
Yeah, nilikuwa nimefurahia nimepigiwa na huyo mwenye amesalimiana amesema Ruth asalimiwe. Nasikia vizuri, msalimie pia.
Umekuwa naye for how long?
3 years now.
Ah.
Eh.
Oh, mkaamua msalimiane hapa kwa kipindi.
Eh, amekusalimia pia, amenipigia simu.
Aki yenyewe nyinyi mnafaana. We wish you guys all the best. Mm-mm. We, hello. All right, let me receive the two last ones. Hello? Second last. Uh-huh.
Obize.
Hey, niko best.
Niaje kaka? Kugongewa ni live buda.
Uligongewa pia?
Niligongewa baba jo, bado niligongewa mtoto naenda kuoa.
Ah,
Niligongewa mbaya baba.
for real?
Niligongewa bro, hata na unafaa kunipatia interview nikuje nikuchape vile kulikuwa man. Hii yangu hizi isha leo.
Si ndio hii nimekupigia simu unipatie tu highlight.
Sasa bro, nilikuwa campus.
Eh. Ehe.
Sasa mimi nimetoka campus hivi. Nimepata pamoja.
Oi, credit yake imekatika. Last one. Ehe. Yo.
Hello.
Yeah.
Yes.
Tuambie.
Mkoaje, mkokaje?
Tuko sawa?
Mko fiti?
Eh.
Na wanga na Obinna.
Eh, ni Obinna huyu.
Huo ni Obinna.
Yep.
So, what happened?
Ehe.
My brother, I used to have a lady.
Ehe.
And this lady, we dated for like a year.
Mhm.
And now it came at a point whereby I gave her pregnancy, like she was pregnant. Eh?
Mhm.
Then akaenda kunizalia mtoto.
Mhm.
And then hiyo point yenye alinizalia mtoto, hiyo month, imagine this lady had the audacity to go and cheat na mtoto bado ni mdogo, and yet she's still breastfeeding, eh?
Mm. Mm.
So alienda up hivyo, and sasa hakuna pia mtoto attention, hakuna pia maziwa nini nini. Sasa ilifika hiyo point yenye sasa mtoto yake akaanza kuface hizo magonjwa nini nini nini.
Mm. Mm.
And then when I asked and I was like, why will you do this? And yet you know very well that your kid that you should breastfeed.
Mm.
So after 1 month, the child ended up dying.
Mm.
So alikufa.
Who died?
And yes, the child.
Oh.
Yes, exactly. So it was so traumatizing, bro.
Oh, yeah, aki pole. Na ulijuaje unagongewa?
Thank you so much. Manze, so you see, I used to know her brother. Na brother yake alikuwa amenipenda sana juu bisa venye nini kunga true kwa sister yake sana.
Mm. Mhm.
So brother yake akaniambia, bro, mimi naye na nayashuku sister wangu juu siku hizi hata akitoka manze nikimuuliza anaenda wapi ani vibaya na pia na anachamtoa analia kwa nyumba.
Mhm.
So I said, bro, okay, let me try and then figure out myself and then see kama bana naweza jua kama anacheat ama hacheat.
Mhm.
So kuna hiyo day yenye alinicall akaniambia, you know what? Mtoi wako ni mgonjwa and I need money. Juu nafaa kunimpelekea OC.
Okay.
Na mimi nikamuuliza ni shida ni nini, eti sasa mtu yeye anyonya nini nini. But then nikamuuliza eti why will you tell me that mtoi ni mgonjwa, and yet well, in some of these cases, bro, baba yako ananiambia eti, oh, unatoka kwa nyumba unaacha mtoi akilialia hivyo hivyo na mtoi bado ni one month. Like who does that? Ndio umezaa uko na one month.
Okay.
Exactly. So it came at a point whereby kumbe kuna huyu kijana mwenye we used to study with him tukiwa high school back then. So when tulikuwa high school and tulikuwa mabeste though, tulikuwa mabeste man, because unajua hii life huwezi jua ni nani atakwenda kufanyia nini.
Yeah.
So kumbe akona mpashia, but then by that time ni mimi ndo nilikuwa na date wote.
Okay.
Sasa venye tulimaliza form 4, huyu dem immediately maliza form 4 and but mimba yangu like haikuwa expected though.
Okay.
So alienda akachukua advantage akamconvince. I don't know how he did it.
Okay.
But then later on, you see the guy had the audacity to come and tell him that man, you know what? I did it, but then man, I'm not so sorry.
Niligonga. Pole bro, pole maze for what you've gone through, but niko na swali eh.
Yeah. Yes.
Unatumia credit ya pesa ngapi hivi kwa siku?
Oh, literally, around 200.
Oh, sawa. Asante.
Oh, thank you.
Haya. We, nakwambia si wanaume wana call, bado wana call tu. Nakwambia toa hiyo namba ya nani hapo kwa screen, imetosha. Wanaume, thank you. Thank you. We're just doing a deep dipstick. We're doing a simple test. Omosh, shika simu yako.